Maafisa nchini Marekani wanapendekeza hatua kali zaidi ikiwemo kuzuia watu kutotoka majumbani mwao ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Hadi sasa idadi ya maambukizi ya corona nchini Marekani ni mara mbili zaidi ya idadi ya China ambapo maambukizi yalianzia mwishoni mwa mwaka uliopita. Karibu watu 163,500 wameambukizwa virusi vya corona nchini Marekani. Zaidi ya watu 3,000 wamekufa. Mji wa New York ndio umeathirika zaidi, jumla ya watu 914 wakiwa wameaga dunia. Gavana wa New York ametoa ombi la dharura la kutaka wauguzi wa kujitolea, huku meli ya kijeshi inayotoa matibabu ikiwa imewasili kwenye bandari ya mji huo kutoa huduma za matibabu. Maafisa wanasema huenda majimbo mengine yakakumbana na hali mbaya kama inavyoshuhudiwa New York. Rais Donald Trump amezindua mpango wa kupima virusi vya corona unaochukua muda wa dakika 15 na kusema hali itakuwa yenye changamoto kubwa katika muda wa siku 30 zijazo.
This is our shared patriotic duty. Challenging times are ahead for the next 30 days.
Hili ni jukumu letu la uzalendo ambalo tunastahili kusaidiana.
This is a very vital 30 days. We're sort of putting it all on the line, this 30 days.
Siku zenye changamoto kubwa zinakaribia.
So important because we have to get back.
Siku 30 zijazo ni muhimu sana. Tunakabiliana na hali ngumu na ni lazima tukabiliane na virusi hivi katika siku 30 zijazo.
But the more we dedicate ourselves today, the more quickly we will emerge on the other side of the crisis.
Kadri tunavyojitolea ndivyo tutakavyoshinda hali hii kwa haraka na maisha yetu kurejea hali ya kawaida.
And that's the time we're waiting for. The more we commit ourselves now, the sooner we can win the fight.